Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Kwa hiyo hii saikolojia tusiwajengee tu wakubwa, tuwajengee na hawa wadogo. Tulio wengi unakuta mtu anafoka, anafanya nini, anafanya nini. Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, mwanaye ameshamaliza chuo kikuu. Alifukuzwa akiwa form 4 shule. Alinipigia simu. Akaniambia sina cha kufanya, mwanangu amefukuzwa shule. Mimi hapa tulishampiga. Nikamwambia msimpige. Wewe na baba nendeni shule. Kaombeni nyinyi msamaha. Unajua alifoka. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia kaombeni msamaha. Ananiambia, are you serious? Nikamwambia I'm very serious. Wewe na mumeo nendeni mkaombe msamaha shule kwa ajili ya mtoto. Alikaa kama masaa mawili akanipigia simu. Akaniambia, hivi umenieleza ukweli? Nikamwambia mwambie shemeji yako au nimpigie. Nendeni shule. Walienda kuomba msamaha. Mtoto akarudishwa shule. Amemaliza mitihani, nafikiri ilikuwa mwezi Julai kama sikosei au Juni. Kamaliza mitihani, nikamwambia tafuteni fimbo mumchape mtoto wenu. Na alifanya vizuri sana. Lakini alijeruhiwa shule, huwezi kujua ni sawa, inawezekana kweli alikosa. Alafu na wewe mzazi ulimjeruhi. Unatarajia kupata matokeo mazuri? Kwa hiyo hizi saikolojia tucheze na familia zetu vile vile. Wewe umesikia kwa jirani unaamka na fimbo. No. Fanya research ya mtoto wako. Fuatilia nyendo zake. Sawa? Sema wamama nao kwa sasa hivi ndio tuna majukumu mengi, lakini tumepoteza malezi. Tunawategemea sana wadada wa kazi. Jamani, ameoga, amekula, mbembeleza kalale, mpaka anabembelezwa. Watoto wetu mpaka wanafika jamani, pampers zinawachubua, habadilishwi, mama hakagui mtoto. Tukifika jamani, tumekaa kwenye kochi na nani remote yetu, chakula kitaletwa hapo, vyombo vitaondolewa. Tuna mambo mengi, lakini tuchukue pati ya malezi. Pati ya malezi ni kitu muhimu sana. Kumkagua mtoto, kumsikiliza mtoto ni sehemu yetu kubwa. Yaani hawa wakubwa tumejeruhiwa ambako tunajikinga nao, basi huyu aliyopo chini tumjenge vizuri ili afike juu akiwa yuko salama. Tumeelewana? Dada ameenda shule, leo amesoma, alipewa homework. Mimi mzazi homework sijui wala sijui alifanya nini. Nafasi zetu tuzichukue, tunajenga nayo saikolojia yetu. Tumeelewana? Huyu unayemjenga akiwa mdogo, kama sisi tulikosa kulelewa kisaikolojia, basi sisi tumlee mtoto kisaikolojia, ajitambue, ajiamini na yani aweze kujieleza. Unajua kuna watoto wengi wamejengewa uwezo, wanajieleza vizuri. Kwa hiyo na sisi kwenye malezi kama walezi, nani boys wangu afande Mlawa ameeleza kwamba sisi walezi tulee vizuri hilo eneo. Bwana sio ukifika wewe unatafuta mkanda kulaluja mtoto. No, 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 no. Msikilize. Unajua mtoto akifanya kosa ukamweka karibu anakuwa muga zaidi. Yaani kwanza anahisi sijui nitafanywa nini. Kumbe wewe unataka tu ujue. Atakueleza tukio hili lilifanywa na mazingira yalikuwa 1 2 3 1. Tumeelewana wapendwa? Na socialization ni muhimu. Jamani, watoto wetu tusiwafungie sana. Kuna hizi shule ambazo ni academy. Mtoto anarudi na gari, anatoka na gari, hajawahi kupanda daladala. Jamani, atafika level ile ya university, hatopanda gari, hawezi kutembea na anaingia kwenye vikwazo vigumu, hajazoea kujitegemea na kujitambua na kuwa huru. Tumeelewana? Zile academy ni nzuri sana, lakini unampa exposure mtoto kutoka. Wale waliopo mjini hata daladala apande, ajue kituo hiki kinaitwa kituo fulani. Sasa anafika level ya chuo kikuu, anarubuniwa kama ni mtoto wa kike au watoto wa kiume. Sasa hivi wako kwenye makundi, wanaingia kwenye makundi mabovu. Kumbe hakujengewa uwezo akiwa mdogo. Kuna rafiki yangu mmoja Mkanada, yuko Dar es Salaam pale. Anasema sisi tunafeli maeneo mawili: kuwajengea uwezo watoto wetu kwenye malezi na kuwajengea uwezo shuleni. Hizi shule nyingi za kwetu hazijengi uwezo.
Kwa hiyo tujitahidi sisi wenyewe wazazi, unapogundua unajitahidi kumjengea uwezo mtoto kujieleza, kuzunguka, kwa sababu yule akirudi na gari yuko ndani, hajui. Ukimwambia nenda hapo umepangwa, hapajui. Ukimwambia hivi, huyo hajapotezwa siku moja ukimtoa hata akiwa chuo kikuu, si anapoteza eh? Kwa hiyo socialization nayo ni muhimu kwa kiwango chake, sawa eh? Kuna mzazi mmoja siku moja alikuwa na project watoto, akagomesha mtoto wake asiende kwenye project. Nilimpigia mwanangu, bahati mbaya alikuwa na courage akanipa namba. Nikamwambia mruhusu, atafika level ya chuo kikuu. Hapa si unamuona yuko level chuo kikuu, utaweza kumzuia? Mruhusu, mwambie tu mnatoka saa ngapi, calculate muda kufika mwanao nyumbani. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo saikolojia ameieleza vizuri sana.
Allah alikuwepo na yupo na ataendelea kuwepo. Allah alikuwepo na yupo na ataendelea kuwepo hata taqumu saa, mpaka kitakaposimama kiyama.
Our books and our pens, they are our most powerful weapons.
Vitabu vyote na peni zote ni silaha zenye nguvu.
One child, one teacher, one book, and one pen can change the world.
Mtoto mmoja, mwalimu mmoja, kitabu kimoja na peni moja vinaweza kubadilisha dunia.
Education is the only solution. Education first. Thank you.
Ni dhahiri watoto wakilelewa vizuri tutapata viongozi wazuri wanaojiamini tena wenye uadilifu wa hali ya juu. Watoto wakilelewa vizuri tutapata raia wema wenye kuwajibika. Watoto wakilelewa vizuri tutapata wazazi na walezi bora. Watoto wa leo wakilelewa vizuri ni matokeo ya wazee wa kesho wenye hekima, maarifa na busara. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.